Kuna namna yoyote, kuna machaguzi ya mafuta unayapitia, labda sitaki kupaka hivi vitu, sitaki kutembea kwenye jua, sitakiwi kuvaa labda ama yani inakupa tahadhari yoyote ama tu ni normal, unaweza ukafanya chochote, unaweza ukapaka chochote, unaweza ukatembea kwenye jua vyovyote?
Kuna tahadhari unazichukua.
Okay. Kwa ngozi ambayo ina vitiligo, ngozi ni very sensitive. Kwa hiyo inatakiwa uangalie product ambazo unatumia.
Mm.
Sio kila product unaweza ukatumia. Tuna very sensitive skin. Lakini unaweza ukatumia product yote ambayo umekutana na mtaalamu wa ngozi akakupa. Kuna watu wanashauriwa mara nyingi wasitumie product zenye harufu, lakini kuna zingine ambazo kabisa zimethibitishwa na madaktari wa ngozi, kwa hiyo hizo unatumia. Kwa mtu ambaye ana ngozi ya vitiligo anaweza pia akafanya skin care vizuri kabisa akifuata utaalamu, au kama ndo hawa very simple wa watu ambao hawapatagi mambo mengi,
Mm.
Mm.
anaweza akanunua tu mafuta yake labda ya kuna mafuta wanashaurigi pia kama Vaseline, haya yanakuwa hayana harufu,
Mm. Mm.
Mm.
yale yamethibitishwa, unatumia hayo mafuta ya nazi hivyo. Lakini anaweza akatumia product yoyote ambayo daktari wake wa ngozi amempatia yoyote. Sio kwamba kuna limit, sijui usipake sijui nini, no.
Okay.
Mimi wakati nakuwa babangu alikuwa ananiambia, wewe nikichukua perfume ananiambia usipake perfume, unaona ngozi yako. Yaani sasa nikaona kwani ngozi yangu inahusika vipi na perfume?
Eh. Eh.
Kwa alikuwa hajui kwamba mimi naweza pia nikapaka perfume. Yaani kitu kidogo ulikuwa ukipaka kitu tu
Mm.
Eh.
utasikia ngozi yako ipo hivi.
Mm.
Lakini baadaye nilivyokuwa nakuwa nikajua kumbe inatakiwa tu unanikoa. Hakuna product ambazo unaweza ukatumia eti zikuletee vitiligo, hapana. Tena leo nilikutana na mtu anasema kwamba usipake product fulani unaweza ukapata vitiligo.
Mm.
Mm.
Nikakasirika sana.
Wale wanauzaga
Eh.
Yes, wanauzaga vipodozi, yes.
vipodozi wanajifanyaga madaktari.
Nikakasirika sana kwa sababu anapotosha umma.
Mm.
Mm.
Hakuna, kwa mimi ambavyo nimesoma kuhusiana na vitiligo, lakini pia nafanya kazi na madaktari, sijawahi kuona au hawajawahi kuniambia kwamba cosmetic yoyote inaweza ikachangia mtu apate vitiligo.
Mm. Mm. Mm.
Hapana. Cosmetic inaweza ikachangia wewe upate hali zingine za ngozi.
Mm.
Mm, mm.
Kama kuna hii inaitwa leukoderma, inafanana na vitiligo.
Mm.
Na hii si labda kama ndo alikuwa anaifananisha na hiyo.
Mm.
Hiyo ndo inaweza kusababishwa na cosmetic, lakini hii vitiligo haiwezi kusababishwa kwamba mtu atumie sijui kipodozi kimemuunguza, hapana.
Mm.
Kwa hiyo nilivyoona ile nika comment pale kwenye page yake nikatoa elimu hivyo. Kwa hiyo watu wengi wanahisi pia vitiligo inasababishwa na hizo cosmetics, kwamba mtu kaungua, mtu anakuona mbona umeungua na makrimu, kumbe hapana.
Mm. Mm. Eh.
Ni hali ambayo inatokea naturally. Yaani kama mtu anatoa pesa yake anaenda dukani ananunua cream ajichubue
Mm.
Mm, mm.
awe mweupe. Sisi sasa inatokea naturally.
Mm.
Mwili wako una ile rangi inapotea naturally. Kwa hata mtu ambaye kuna wengine wanajichubua, wana vitiligo wanataka wachubue, huwezi ukaiondoa vitiligo kwa kujichubua.
Mm. Mm. Ah, kuna
Watu wanaweza kusema si ujichubue mweupe, haiwezi. Yaani unaweza ukapaka hizo cream ikachubuka hii, lakini hii ikatoka tena
eh.
Mm, mm.
nyingine.
Kwa sababu hata ukiangalia weupe wake ni wa tofauti na huu wa mwanadamu, mwanadamu ambaye yuko katika ngozi yake ni nyeupe.
Tunakuwa kama wazungu.
Ehe, mnakuwa kama vile wazungu. Huwa kuna hali yote unaipata maumivu au mwasho katika maeneo ambayo yameathirika?
Hapana. Hapana, hakuna mna sijui kwamba ikiwa inabadilika unaumia.
Eh.
Haiumi, haiwashi. Ni kawaida tu, yani unaamka asubuhi tu unakuta kitu kipya kimetokea.
Eh.
Yaani kawaida, hamna maumivu yoyote. Ila tu wakati wa jua likiwa kali ndo unaweza ukapata sunburn.
Mm.
Sasa hii inapotokea mtu yoyote ambaye ana rangi nyeupe. Hata kuna wale watu ni weupe, yani jua likimpiga anakuwa mwekundu.
Mm.
Kwa hiyo ndo side effect ya vitiligo.
Mm. Mm.
Ndio.